Ala basi sawa, fanya hiyo kazi. Utanikuta basi.
Mimi nakwenda.
Poa.
Nitakukuta pale. Yaani sasa hivi.
Aya. Wewe bwana. Ala we noma. Wewe ni hatari. Mara hiyo tayari ushafanya kazi. Ha, sio poa. We. Kelele. Kuku mkubwa eh. Ala ndugu yangu we noma. Kwa sababu gani? Ila naona Mungu bwana humpaga mtu kile kitu ambacho anakitaka. Na kwa siku ya kwanza unazaliwa wewe. Ulivolia, ulisema mimi nitakuwa mwizi wa kuku. Wewe hapo Tolanga.
Yaani ndugu yangu Manga, yaani Mungu anampa mtu kila mtu na kipaji chake. Sijui umeelewa. Yaani duniani hapa kuna watu wanazaliwa na vipaji vyao. Kuna watu wanazaliwa wanakuwa wacheza fitiboli, kuna watu wengine walivyozaliwa wanakuwa wanaigiza, kuna wengine wanajua kuimba.
Ala kama mimi.
Sasa mimi Mungu umeona alivyokuniumba ananipa kipaji cha kuiba hawa wadudu hawa. Yaani mimi nitivokaingia bandani tu wote wanasalitiani. Umeona? Tena na mimi najua kuwaita hawa. Hawa si vilika vidume hawa. Umeona? Ngoja nikupe mfano. Yaani hapo nsela hapo. Hilo ndo dume hilo. Linaweka asubuhi. Sasa mimi nilivyokupilika hivyo wenyewe wananisogelea.
Hala ndio maana kumbe walivyoona hii sura ngeni wakanakulia fyako fyako. Yeah.
Sasa kuku ndio hawa ndugu yangu. Wewe fanye kunipa mzigo wangu nikupe kuku wako, mimi niende zangu ubanda.
Ala Tolanga naye rafiki yangu. Tolanga kuwa mtu badi wewe, eh? Hebu kuwa mpole. Hao kuku ni wa kwako, nenda kauze. Nakwambiaje, kauze hao kuku, kapige mvinyo. Halafu kwa jinsi ulivyonifurahisha, sina budi kukupiga na laki. Nakupa laki hii, 100,000.
Kumbe wewe Manga nitupisi eh? Yaani wewe ulikuwa nzungu ntupu yani.
Wacha uniona mimi lakini rangi yangu na chembe chembe.
Yaani kumbe yaani kuku hao nikauza, niende zangu ubanda nikapiga vitu vyangu, alafu ninipe na 100,000.
Ndio.
Kumbe hata mimi kipindi kile nilikawa mjinga vile nilivyokuwa na kuibia tu. Mimi mjinga kweli.
Ala ndugu yangu, alafu kuhusu wale kuku si ulivyoniibia, mimi tena kule nishatoka, nisha flash. Hata kule siendi mimi. Yale mambo ya hivi unyunyu. Sawa ndio jadi yangu mimi hivi jadi yangu, lakini nimesamehe.
Basi mimi nishukuru tu niseme asante. Kwa hiyo mimi nitakapoenda kuwauza kuku hawa nitakuwa na hela. Naongeza ngubanda pale kwa mama Pili na kula vitu vyangu. Mtaani tena kijijini hapa tena natamba Tolanga tu pale miumbo. Basi nashukuru bwana. Asante Manga.
Hey.
Asante sana bwana.
Haya bwana.
Pia papa. Pia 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 papa. Papa, pia papa. Pia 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 papa. Unajua una nyumba. Hii nyumba gani? Libanda tu.
Unaishi na viboroto kibao. Nyumba na viboroto. Viboroto. Pumbavu. Ni kenge wa nyumba hii. Yaani hata mkunyamaza kimya. Yaani mimi Tolanga mimi nidhulumiwe hela yangu mimi kweli nidhulumiwe mimi. Yaani sikubali. Yaani nitatangaza kijiji chote hichi, nitatangaza tu. Jamani majirani, Mpemba amenidhulumu. Amenipa nikaiba kuku ananipa 100,000. Sasa ndo nimerudi kudai hela yangu. Majirani! Majirani jamani!
Wewe Tolanga. Tolanga, Tolanga. Mchezo kuja nyumbani kupiga piga kelele nyumbani kwangu sitaki. Tena ukome.
We, usinikomeshe. Koma koma manga. Wewe unikomesha mimi. Eti Tolanga Tolongo, ulifika nyumbani kupiga kelele. Wewe unaona raha. Mume wako ni nidhulumu mimi, unaona raha nakuuliza. Alikuwa nikaibe kuku nikauza. Alafu ninipa 100,000. Haya, nimeenda kuuza kuku, nimepata hela mwenyewe. Alhamdulillah, nimeenda kwa mama Pili Ubanda, nimekula vitu vyangu. Umeona? Sasa nataka laki yangu, ananipiga kona tu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Hizo kelele zako utakazozipiga hapa au hayo makelele uliyoyapiga hapa, hamna hata mmoja aliyokusikia. Chukua spika, pita kijiji kizima kodi na bodaboda, utangaze wote wakusikie. Si umeamua kuongea wewe? Si umeamua kupiga kelele?
Wewe unavaa mimi unafikiri natumia diesel au petroli? Majirani! Majirani!
Wewe, naomba usinipige kelele, ondoka.
Ehe!
We Komba, haujui kama hapa kijijini wananijua wote? Mbona piga piga makelele wewe?
Nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe bwana, mimi nilikuwa nakutafuta, yaani Mungu mkubwa. Alhamdulillah. Bwana wewe umenituma nikaibe kuku. Nikauza. Nimeuza. Lakini ukasema utanipa 100,000. Sasa ndo nimekuja unipe 100,000 yangu. Bwana ukuta wewe sungura unanipiga chenga. Unanipiga chenga. Nipe hela yangu.
Sasa we bwana, kama kelele upige mara ngapi? Unidhalilishe mara ngapi hapa kijijini eh? Kelele ushapiga piga sana kelele. Sasa basi, mimi nakuziba mdomo na mdomo wako nakuziba vipi? Nakupa hela, hila sikupi yote 80 ya kunidhalilisha hapa kijijini, nakupa 20 tu kama hela hii. Vu.
Hii. Mbona 20,000? Ese 20,000.
We bwana we, hela yako shakupa, nenda baba.
Wewe usinifukuza kambwa. Kenge wewe, mjusi. Unaona mwangalia nani? Wewe mwangalia nani?
Koma.
Wewe sikiliza. Mimi 20,000 nachukua. Maana hela ikawa imekata. Nirudi zangu Uganda. Enda kula vitu vyangu bwana. Umeona? Eti ikisha nirudi tena nichukua hela nyingine. Sichangae. Sasa wako nirudi usinipe.
Ala, ondoka bana we.
Tutaumizana. Yaani tutaumizana. Kwa nini nakusana kabisa?
Si ushapata hela yako, si uende?
Bwana! Bwana pampa. Bwana pampa. Basi umemaliza sawa. Mimi yangu nataka. Unanipa 20,000 mimi mtoto mdogo.
Najis. Najis baba, najis. Ha!
Mimi kalia njaa tu. Yaani bahati yenu mnipe 20,000.
Yaani mume wangu.
Nitarudi mijusi.
Kila siku naongea swala hili hili moja. Jambo la wizi sio zuri. Kwa nini hutaki kunisikia wewe? Ukaona haitoshi sasa, umemtuma yule Tolanga kaibe kuku. Wale wale kuku aliopeka kwa siasa umemtuma tena akachukue kuku kwa siasa, tena kwa dau kubwa 100,000. Una kazi gani nao hao kuku? Hebu kwanza niambie.
Ala, tatizo lako wewe eh? Haujui? Ndivyo ninavyokwambia, nasubiria tu mchongo wangu ukae hivi, nachukua miela yangu Kila yako nitakaa hapa. Mafia naenda kuoa.
Wewe mwanaume usinitishe. Hizo habari zako nikikwambia maneno naenda kuoa Mafia, sio naenda kufanya nini, ili unanipotezea mada yangu, mimi usinibabaishe. Huyo mke wako utakaenda kumuoa huko Mafia, humu wakai, ukamtafute pa kumuweka. Na lingine nataka nikwambie, usinibabaishe, nataka uniambie vizuri hao kuku umewapeleka wapi na unafanya kazi gani? Umenisikia vizuri?
Hala nakwambiaje? Mimi ndo mwanaume, mimi ndo niliokuoa na mimi ndo nitakaenda kuoa Mafia. Huyo mwanamke namleta hapa, utake usitake, kisamvu utakula, msomba somba utakunwa, si wanielewa?
Mume wangu, kama tulivyoongea kwenye simu, nilienda kisimani, kurudi nilikuta banda liko wazi, kuku wote wametoka. Na wale kuku wawili wa dawa wameibiwa. Maana nimezunguka hapa kote na wakuta kuku wengine tu, wale wawili hawapo.
Sasa mke wangu, ulikopo wapi mpaka kuku anaibiwa?
Sasa mume wangu, ufikiri mimi ningefanyaje?
Mke wangu, nilishakwambia katika hili, kuku alinde. Mbona umekuwa mzembe katika hili? Wewe unafikiri mimi mjomba Jafari nitamwambia nini katika hili? Na leo fika unajua, na leo ndio siku ya kufanya ile dawa. Wewe unafikiri itakuwaje? Mbona naweka katika wakati mgumu mke wangu?
Mjomba siasa, nimesikia kama kuku wameibiwa ama vipi?
Mjomba, ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Shangazi yako hapa ndo ananiambia kuwa kuku ameibiwa. Eti alikuwa ameenda kisimani. Nashindwa hata kuelewa.
Sasa mjomba, unajua tauni imeshakuwa soo. Tauni kimenuka, unajua mjomba. Maaskari wananitafuta, washikaji nilofanya nao dili wananitafuta. Sawa? Alafu isitoshe, mke wangu mimi nimemwambia nimekuja huku kwa mjomba. Si unajua wanawake wale, waweza kapigwa madochi wakaleta wazee huku. Eh? Ngoja. Yule kijana aloleta wakuku umempa hela yake?
Mjomba, nimempa bajeti ya kutosha kama tulivyokuwa tumeongea.
Sasa imekuwaje mjomba, mbona mnanichanganya?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mjomba.
Umshikaji unapajua anapokaa?
Yule mlevi najua anapokaa.
Sasa nisikilize. Twenzetu hadi anapokaa. Tukifika mjomba, masuala yote niachie mwenyewe, sawa?
Haina shida mjomba.